Asante, naitwa Fatma Malenga, ni mkuu wa chuo cha ufundi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu Sabasaba, kwa Kiingereza Sabasaba Vocational Rehabilitation Center hapa mkoani Singida. Ninachukua nafasi hii kuishukuru shirika la Sense International kupitia mradi wao wa kuwawezesha vijana wenye mahitaji maalum katika kupatia mafunzo. Na kupitia mradi huu tumeweza kufanikiwa kama chuo kupata mafunzo kwa walimu juu ya namna ya kubaini wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na afua au mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na vifaa ambavyo leo vimeweza kugawiwa. Baada ya mafunzo ya kubaini kwa walimu, shirika pia limeweza kufanya zoezi la assessment, yani tathmini, ambayo ni zoezi la kitaalamu la kuweza kubaini sasa vifaa sahihi kwa kila aina ya ulemavu kwa wanafunzi wetu. Kwa baada ya zoezi la assessment, mapendekezo ya vifaa yaliyotolewa, ndiyo shirika la Sense International limeweza kununua vifaa hivyo na hatimaye leo tumeweza kukabidhiwa rasmi. Kwa vifaa hivi ni kwa ajili ya wanafunzi ili kuwawezesha kuongeza ufanisi wao wa kumudu mazingira, lakini pia katika kujifunza wanapokuwa darasani. Na kuna vifaa ambavyo wanatumia mwanafunzi mwenyewe, lakini pia kuna vifaa ambavyo ni kwa ajili ya ofisi, kwa maana ya kwamba walimu wamepatiwa kompyuta pamoja na projekta. Kwa sasa walimu watakuwa na nafasi ya kuweza kutoa mafunzo kidigitali, kwa maana kwamba mafunzo mbalimbali kwa vitendo yatakuwa yanaonyeshwa kwenye projekta, na hii ni njia ambayo kitaalamu imeonyesha kwamba ina mafanikio makubwa kwa wenzetu wanafunzi ambao wana changamoto ya ujifunzaji, kwa maana anaweza asikuelewe mwalimu kwa maelezo, lakini anapoona kwa kupitia video inamrahisishia kuelewa zaidi. Kwa tunaishukuru sana shirika la Sense International kwa vifaa hivi pamoja na mafunzo ambayo wameyatoa katika chuo chetu. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana, kwa maana kwamba wameongezea katika jitihada za serikali za kuongeza huduma kwa wananchi wake, ikiwemo vijana wetu wenye ulemavu ambao wanapata mafunzo hapa chuoni. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunaishukuru sana shirika la Sense International, na tunaamini pia chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa amefurahia kile ambacho tumekipata hii leo. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia leo kuweza kuzindua dawati la jinsia na kuzuia ukatili wa kijinsia ambalo litakuwa hapa chuoni. Dawati hili tumelizindua ikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo aliyatoa kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum kutokana na vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikitoka katika taasisi za elimu ya juu pamoja na elimu ya kati. Basi maelekezo hayo yalitolewa ili kuhakikisha kwamba vitendo vya kikatili vinakomeshwa katika taasisi za elimu ya kati pamoja na elimu ya juu. Lakini pia dawati hili ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya jinsia pamoja na sheria ya kuzuia makosa ya kijinai ambayo inakataza juu ya masuala mbalimbali ya ukatili. Lakini pia tuna mkakati wa MTAKUWA ambao pia unahakikisha kwamba katika maeneo yetu kunakuwa na salama na tunakinga vijana wetu dhidi ya ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia tunafahamu kabisa una madhara makubwa ikiwemo sonona, lakini kupoteza tu ile ladha ya kujifunza kwa wanafunzi, lakini pia inaweza ikawapelekea wanafunzi wa kike kuweza kupata ujauzito ambao unaweza ukasababisha kuweza kukatisha masomo yao. Kwa hiyo tunatumai kwamba dawati hili litakuwa ni la msaada mkubwa au ni kimbilio kwa walimu hata na wanafunzi, kwa sababu hata walimu na watumishi wengine pia Wanaruhusiwa kuhudumiwa katika dawati hili, na tunaamini kabisa kwamba kulingana na taratibu na mwongozo wa uanzishaji wa dawati hili, basi dawati litafanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba jamii ya chuo cha Sabasaba inakuwa salama dhidi ya ukatili wa kijinsia. Nashukuru sana.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na kuweza kukutana leo hii katika tukio hili muhimu. Ni heshima na furaha kubwa kwangu kuwa pamoja nanyi katika tukio hili. Tukio la ugawaji wa vifaa saidizi kwa vijana wenye ulemavu ni alama ya matumaini, usawa na uthibitisho wa kwamba jamii jumuishi inawezekana iwapo kila mmoja wetu anatimiza wajibu wake. Leo tunashuhudia utoaji wa vifaa mbalimbali vya msaada ikiwa ni pamoja na viti mwendo, vifaa vya kusikia, fimbo nyeupe pamoja na projekta za kisasa kwa ajili ya mafunzo ya kidijitali katika chuo hiki kwa ajili ya utoaji mafunzo ya ufundi. Vifaa hivi havitasaidia tu kurahisisha maisha ya kila siku ya vijana wetu, bali vitawezesha kushiriki kwa ufanisi katika mafunzo na kujenga ujuzi utakaowezesha kujiendeleza kiuchumi na kijamii. Kupitia projekta, mwalimu sasa ataweza kutumia njia za kisasa zaidi za kufundishia kama vile mawasiliano ya kuona, video na nyenzo nyingine shirikishi ambazo zitawanufaisha hasa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia au kuona. Hii ni hatua muhimu ya kuhakikisha kuwa elimu ya ufundi inakuwa jumuishi na ya kisasa inayoendana na mahitaji.
Kukuza maandishi na hivyo tuna hizo print ambazo zitaweza kuwasaidia. Kwa namna hiyo, mgeni mheshimiwa, tunavileta kwako hivi vifaa kama tukiwa Sense International, na kama unavyoona wadhamini wakubwa ni Faroe Island pamoja na Hoji Foundation, na tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano katika kuwawezesha vijana wetu hapa Sabasaba, na ninaamini mkuu wa chuo anafurahi sana kwa maana ni kitu ambacho kilikuwa ni kiu yake kuifanya Sabasaba iwe katika ulimwengu wa kidigitali zaidi. Asanteni. Digital education. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha ulimwengu wa ufundishaji katika chuo cha Sabasaba katika kufundisha kwa njia tu ya kawaida, basi tutaenda kufundisha kwa njia ya digitali. Tunazo projekta kama unavyoziona.
Useme majina yako.
Naitwa Zulfa Ramadhani, ni mwanafunzi wa chuo cha Sabasaba. Kwa binafsi nimelipokea jambo hili kwa furaha na natarajia mambo makubwa hapo baadaye hivyo.